Na kukutana hapa. Pili, namshukuru mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Dr. Suleiman Said Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kushirikiana nasi. Ndugu mgeni rasmi, tunafahamu ratiba zako jinsi zilivyokuwa zinabana, na labda kwa msiofahamu tu ni kwamba mgeni rasmi kesho anatakiwa kuwasilisha taarifa yake sehemu nyingine huko, lakini ametupa heshima hii ya kuja kushirikiana nasi pamoja na majukumu mengi aliyokuwa nayo. Sasa ndugu mgeni rasmi, mimi nafasi niliyopewa sio ya kutoa mada, ni ya kukukaribisha. Lakini kama mwenyekiti wa taasisi nitapenda niseme mambo machache kabla ya kukaribisha ndugu mgeni rasmi, ambayo pia yanaweza akasaidia katika mazungumzo yako. Mgeni rasmi wetu hapa atakapokuja kuongea, ingawa hata kama atakuwa kaandika hotuba, lakini anapozungumza huwa ana mengi sana anazungumza nje hata yale aliyoandika katika hotuba. Tulimwalika mwaka 2018 pale Lamada Hoteli, atakuwa anakumbuka. Baadhi ya vijana waliozungumza nao siku ile, mheshimiwa mgeni rasmi wako hapa. Sasa ndugu mgeni rasmi, kama alivyoeleza katibu mkuu na walioeleza waliotangulia, ni kwamba ni kweli tuna changamoto kubwa mbili. Tuna changamoto kubwa mbili. Tuna changamoto ya watu kupata ajira na tuna changamoto ya kuajirika. Tuna tatizo la ajira na tuna tatizo la kuajirika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa mpangilio wa mazungumzo yetu ya leo na hii series za mafunzo kwa vijana, leo tumekusudia zaidi kuzungumzia swala la kuajirika. Mimi ni mtumishi wa umma, mtumishi wa serikali, nafahamu jinsi tunavyofanya kazi, na tumesema leo tutazungumzia kuajirika tu zaidi, alafu ile eneo la pili litakuwa na siku yake. TAMPRO ni asasi ya kiraia. Zamani tulitumia sana neno NGO, Non-Governmental Organization, taasisi zisizokuwa za nini, za kiserikali. Sasa hivi hatutumii sana neno NGO, tunatumia neno CSO kwa maana ya Civil Society Organization, asasi za kiraia. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni asasi zinazounga mkono juhudi za serikali. Ndio lengo, kwamba kuna mambo ambayo serikali inafanya ya kuihudumia jamii. Sasa hizi CSO zije kuunga mkono juhudi za serikali. Sasa tunafahamu kwa mfano kwa sasa hivi tayari serikali kuna juhudi inafanya, na hata jana kwa ambao mmeona kuna nafasi kadhaa zimetangazwa za kazi. Jambo la kujiuliza ni kwamba ni vijana wetu wangapi wanaweza wakapata hizi fursa, lakini ambao watakaopata fursa ni wangapi ambao watakuja kufanya kazi jinsi inavyostahili. Hili ndilo jambo ambalo sisi kama Watanzania na hasa vijana wanatakiwa wajiulize. Leo hii Watanzania wengi sana, vijana wengi sana, Watanzania wengi wanalalamika. Kuna baadhi ya maeneo wanasema watu wanaajiri watu wasiokuwa Watanzania. Swala la kujiuliza, je, kijana wa Kitanzania akipewa fursa anaweza kuitumia ile fursa sawa sawa? Tawapeni mfano mdogo tu. Mimi nilikuwa naangalia hapa na mimi huwa nashiriki interview mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi ameingia kabla, wewe umechelewa. Kama ni interview inakuwaje hapo? Umepata umekosa? Anauliza mgeni rasmi pamoja na majukumu aliyokuwa nayo kama waziri ameingia, wewe unakuja waziri kishaingia. Hebu niambie nani mwenye majukumu makubwa kati yako na waziri? Sasa niambie kama ni interview utapata utakosa? Utakosa. Sasa hili kama sisi kama TAMPRO, maana yake ni kwamba badala ya kuwalaumu hawa vijana, tuwajengee watu uwezo, wafahamu kwamba huko wanakokwenda kuna nini, ili vijana wetu hawa waweze kuajirika pale fursa zinapopatikana, Lakini la pili tumesema huko mbele na kutengeneza namna ambayo inaweza ikawasaidia waweze kujiajiri, kupata fursa mbalimbali, kwa sababu tunajua fursa za ajira ni chache na watu ni wengi. Lakini kwa wale sasa ambao watapata fursa, hebu tuwe ni mfano bora kwamba unamwajiri kijana wa Kitanzania, unasema kweli nimemwajiri mtu ambaye atafanya kazi yangu sawa sawa. Mimi nimesema ni mtumishi wa serikali na kuna vijana nawasimamia. Kuna neno huwa nawaambia siku zote na vijana ambao mtapata ajira. Kijana anaingia asubuhi saa 3 unajua ametoka kidogo. Ametoka kidogo, ametoka kidogo ni nini? Hakuna neno ametoka, kaenda benki, kaenda wapi saa 3 saa 4. Huyu kijana wa namna hii atafanya miezi michache ataondoka. Unamleta kijana wa Kikenya atachukua zile kazi alafu tutalalamika. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe umefanya kazi katika taasisi ya kimataifa, unafahamu, na pengine utakapozungumza hapa utawapa vijana kabla ya kuingia serikalini na kwenye siasa ulifanya, unajua uzoefu mambo yanavyokuwa. Ndugu yetu hapo Bwana Lupande wa SIFCA, katibu mkuu wa SIFCA, anafanya kazi na UNDP, hakusema tu hapa. Anaweza akatueleza uzoefu kule unasemaje, watu wanavyofanya kazi, utamaduni wa kufanya kazi ukoje. Sasa hili kwa kweli ndiyo lengo kubwa, tumeiona hiyo gap kama alivyoeleza katibu, na sisi tunasema sasa tutafanyaje katika kuunga mkono hizi juhudi za serikali ili vijana wetu waweze kuingia katika soko la ajira. Tukasema tutafanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kuwajengea uwezo. Tutawajengea uwezo, na ndio mada mbalimbali imeshatoka moja hapa na ile itakuja baadaye ambaye imesogezwa mbele. Lakini la pili kuwajengea uwezo kwa maana ya kwamba wazione hizi gap mahala zilipo na waweze kuzifili. La pili ni kuwawezesha kupata taarifa. Ni kuwawezesha kupata taarifa kwa maana ya kwamba tunatengeneza poto hii ambayo sasa itawaunganisha waajiri hususan katika sekta binafsi kama alivyozungumza kijana hapa, pamoja na vijana ambao wanahitaji ajira. Kwa hiyo wale ambao wanaajiri katika sekta binafsi, lakini pia na vijana hawa ambao wanahitaji ajira waweze kupata taarifa za kutosha. Kwa hiyo tutatengeneza hii poto yetu, lengo lake hasa ni kuweza kuwa chombo cha kuunganisha, kuwawezesha vijana kupata taarifa za kutosha ili waweze kupata ajira. Na poto hii kwa kweli inatumiwa na kijana yeyote na Mtanzania yeyote. Imewekwa kwa ajili ya vijana wa Kitanzania yeyote yule ambaye anataka kujiunga, anaruhusiwa kujiunga na anaweza kupata hizo taarifa kama ambavyo system ilivyowekwa. Na la mwisho kama tulivyosema, ambalo linatokana na hii poto sasa, ndio hilo la kuwaunganisha. Sisi kama TAMPRO ambao sasa tutakuwa tuna vijana ambao leo waliohudhuria hapa na ambao pengine watakuja baadaye, tutakuwa na mafunzo pengine madogo madogo ya kuwajengea skills zaidi na zile maalum, ambapo sasa kama kutakuwa na mtu anasema nataka vijana wenye sifa hizi, vijana wazuri katika eneo hili, tutawaambia tunao vijana wa aina hiyo. Kuna vijana hao unaweza ukawaajiri, vijana hao ukawaajiri, wanaweza kufanya kazi yako vizuri. Kwa hiyo tukawaunganisha na wale vijana wakaweza kupata hizo fursa za ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ndiyo malengo yetu hasa ya shughuli hii, kwa maana ya kwamba mwishowe kule ni kuwawezesha vijana wetu kuweza kupata ajira, vijana waweze kuajirika kwa manufaa ya taifa letu kama Watanzania. Baada ya kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, nichukue fursa hii sasa kukuomba
Hiyo moto iko wapi?
na utaratibu ulivyo ni kwamba mheshimiwa mgeni rasmi atazindua poto baada ya speech. Ile la kuzindua ndio itakuwa tukio la mwisho. Huu ndio utaratibu. Kwa hiyo atatoa hotuba yake, na baada ya kutoa hotuba alafu ndio atafanya atazindua baada ya kuwa ametoa hotuba yake. Kwa hiyo baada ya kusema haya, naomba nimkaribishe ndugu mgeni rasmi aje kuzungumza na washiriki wote waliohudhuria katika shughuli hii. Na kwa itifaki alikuwa ameniomba MC anasema naomba tusimame wote kwanza.